Napenda kuwapongeza sana mawakili mliokubaliwa leo kuingia katika orodha ya mawakili wa Tanzania, na hii ni ishara kwamba safari yenu ndefu sana ya kuomba siku moja kwamba mtakuwa mawakili, leo ndio siku ambayo imetimia, na bila shaka mmepitia changamoto nyingi, mmepitia vikwazo vingi, lakini mmeweza kufikia kilele cha leo. Naomba niwape hongera nyingi sana. Napenda sana kuwashukuru waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi na viongozi wote walioweza kufika katika shughuli ya leo, akiwemo rais wenu wa TLS, wajumbe wa Baraza la Sheria, ambao wote wameweza kufika siku ya leo kuwa mashahidi katika siku ambayo ni muhimu sana katika maisha yenu katika taaluma ya sheria. Mawakili wengi hatujabadili mitizamo ili tuendane na mabadiliko katika soko la ajira. Bado tunategemea kwamba serikali itatoa ajira, bado tunategemea kwamba makampuni ya mawakili yatatoa ajira, lakini hayo hayo makampuni ya mawakili wanapunguza watumishi na wanapunguza shughuli ambazo walikuwa wakitoa huduma. Siku hizi tuna wakili mkuu wa serikali ambaye anafanya kazi nyingi sana ambazo zilikuwa zikifanywa na mawakili wa kujitegemea. Kwa hiyo siku hizi serikali haitoi ajira kwa mawakili binafsi kwa sababu ina vitengo vyake ndani ambavyo vinafanya kazi ambazo nyinyi mnafanya. Kwa hiyo ni lazima tunapotoka, tunapopata vyeti vyetu, tuanze kubadilisha fikra kwamba hatutapata ajira ambazo zimezoeleka. Kwa sababu kwa zaidi ya miaka 60 ilikuwa ni rahisi sana kwamba utaomba kwa jaji mkuu ukubaliwe kuwa wakili kama leo, kwa sababu utakuwa na sifa zote za kitaaluma. Nyinyi wote mna sifa za kitaaluma ambazo zinahitajika, lakini hizo sifa hazitoshi katika ushindani wa sasa kukupa ajira. Karne ya 21 inataka zaidi ya vyeti, inataka zaidi kutoka kwako, na ndio maana ajira chache zinazojitokeza mtafanyiwa mainterview, usaili, wataomba watu pengine 600, wanachukuliwa watu 10 tu. Sasa unashangaa kama vyeti vilikuwa vinatosha, kwa nini nifanyiwe usaili? Unafanyiwa usaili kwa sababu mwajiri saizi anatafuta ziada ambayo haimo kwenye vyeti. Kwa hiyo ninaomba sana, kazi ya kwanza ya kufanya ni kutafuta hiyo ziada ambayo haipo kwenye vyeti, haipo kwenye cheti cha LLB, haipo cheti mlichopata chuo cha sheria, shule ya sheria vitendo, haipo katika vyeti mlivyopata katika kupitia sehemu mbalimbali ambazo mmepitia. Mtakumbuka kwamba usaili tulioufanya tofauti na zamani, tuliufanya kwa njia ya mtandao. Hii tayari ni ishara kwamba dunia ambayo mnaenda kufanya kazi ni dunia ambayo ni tofauti kabisa na dunia ambayo mmesoma. Nyinyi mmesoma kupitia mitaala ya karne ya 20, lakini dunia sasa iko kwenye karne ya 21, itahitaji ziada ya kile ambacho mnacho. Na usaili mliofanya kwa njia ya video ni mfano tu wa aina ya dunia ambayo mnaenda kufanya kazi. Mtafanya kazi katika dunia ambayo itategemea zaidi teknolojia. Vile vile ningependa kuwakumbusha kwamba katika maswali yangu nilikuwa nawauliza maswali ambayo hayakulenga kupima kama mnafahamu masomo mliosoma, kwa sababu tayari nafahamu mmesoma sana. Mnajiita learned sana. Lakini nilitaka kufahamu kama mnafahamu karne mnayoishi, karne ya 21. Nilitaka vile vile kufahamu kama mnaifahamu Tanzania.
Na niligundua wengi wenu hamfahamu karne tulipo, wengi wenu hamuifahamu Tanzania, ingawa mmezaliwa Tanzania, mnaishi Tanzania, wengi wenu hamfahamu Tanzania. Na wengi wenu zaidi hamfahamu Tanzania inakwenda wapi. Kwa hiyo msipofahamu dunia inakwenda wapi, msipoifahamu Tanzania, hamwezi kufahamu fursa ambazo zipo Tanzania, kwa sababu ifahamu. Wageni wengine wakija Tanzania, kitu cha kwanza wanaona fursa ziko nyingi sana. Lakini sisi vijana tuliozaliwa hapa, kwa sababu hatuchukui muda kuifahamu Tanzania, hizo fursa huwa hatuzioni. Na wengi sana naokutana nao nje za nchi wanaomba tu wapate angalau kauraia ka Tanzania na maisha yao yatabadilika. Sasa sembuse sisi ambao ni Watanzania, kwa nini hatutumie hizo fursa ili tuweze kubadilika? Sasa ninawashauri kwamba ili muweze kushiriki katika karne ya 21 na kuziona hizo fursa, ni lazima muwe na ujuzi, umahiri na sifa ambazo hazimo kwenye vyeti ambavyo mnavyo, hazimo katika vyeti ambavyo mmepeperusha leo baada ya kukubaliwa. Ikiwezekana hivyo vyeti wekeni pembeni, ficheni, tafuteni ziada ambayo ndio itawasaidia katika karne ya 21. Kwa hiyo karne ya 21 inazo ujuzi, umahiri na sifa ambazo kwa bahati mbaya hatuzipati katika vyuo, hatuzipati katika maeneo yote ambayo tumepitia. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu tayari mnajua kusoma na kuandika, mnayo nafasi nzuri sana ya kujisomea na kujiongeza ili mpate hizo sifa. Na vijana wenzenu wote duniani ndio wanafanya hivyo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.